Karibu katika EJN TV. Leo nataka nielezee kuhusu diabetes au unaweza kuita kisukari. Ndo waga inakuwa ni high blood sugar level, kwamba unakuwa una sugar nyingi sana kwenye damu. Umeona? Sasa hii diabetes zipo mbili. Kuna diabetes type 1 na kuna diabetes type 2. Diabetes type 1 ni kwamba mtu ana insulin kabisa, yani pancreas haiwezi kaproduce insulin. Lakini diabetes type 2 ni kwamba insulin ipo lakini cells haziwezi zikautilize ile insulin ambayo imetengenezwa. Umeona? Sasa hii diabetes ni moja kati ya non-communicable diseases. Umeona? Ambazo zina affect watu wengi sana. Yani according to WHO, haya magonjwa ambayo yapo non-communicable diseases yana affect sana kama makansa, ma diabetes, ma anemia, umeona? Haya, sasa leo nataka nielezee kwanza hizi signs of diabetes. Utajua kama wewe una kisukari. Kwanza kuna polyuria. Polyuria unakuwa unapenda sana kukojoa kojoa sana, yani unakuwa frequency urination. Nyingine inaitwa polydipsia ambao una increase thirst, yani muda wote unapenda sana unywe maji, yani kiu haiishi. Alafu pia kuna nyingine inaitwa polyphagia ambao hapo ndio unakuwa una increase appetite, yani unakuwa una appetite ya kula kula muda wote unakula kula. Yaani unakula kula kama umekuwa mnyoo. Yaani unakula kama umekuwa askari zimbicodes. Hayo pia ni matatizo. Umeona? Lakini pia kuna general symptoms. Kuna general symptoms kama weight loss, kuna watu wengine inafika mpaka macho wanakuwa hawaoni vizuri, kwa wanakuwa wana blur vision. Umeona, kunakuwa na extreme fatigue na pia kunakuwa kuna sore that do not heal. Yaani unakuwa na vidonda ambavyo haviponi yani. Umeona, kwa hiyo ukiumia sehemu kidonda chako hakiponi mapema, kinakaa muda sana kuja kupona. Umeona? Pia nyingine kuna poor muscle strength, yani unakuwa mwili muscle zako zipo weak, umeona, zipo dhaifu. Lakini pia kwa wanaume waga inatokea kuna decreased sexual drive, yani unakuta hata ile nini ile strength ya kufanya tendo la ndoa unakuwa huna. Umeona, haya pia ni matatizo. Sasa kuna treatment zake ambazo treatment zake zinaendana according to type. Kama diabetes type 1 kwa sasa una insulin, kwa inabidi uinject insulin na insulin inakuwa injected through the blood vessels. Insulin hauili, yani kama oral ya inject through the blood vessels. Maana insulin ni protein. Kwamba insulin ukila itakuwa digested by the digestive enzyme in the stomach. Ndio maana inakuwa administered through vascular au through injection. Umeona? Lakini pia kuna diabetes type 2. Diabetes type 2 tumesema kwamba nini zile insulin ipo lakini haiwezi ikawa utilized. Umeona? Kwa hiyo kuna njia za kufanya kama diet, unabidi upike diet vizuri, kufanya mazoezi pia yanasaidia. Lakini pia sasa tuende kwenye zile drugs, kuna zile drugs zenyewe ambazo ndo zenyewe ambazo watu waga wanakunywa. Kuna drug moja inaitwa DPP-4 inhibitor. Hii hapo ina improve your blood sugar without making it drop too low. Umeona? Kwa hiyo DPP4 inhibitor ina improve your blood sugar lakini haifanyi iwe too low. Umeona? Kuna nyingine inaitwa sulfonylurea ureases. Hii hapo ina stimulate the pancreas to release more insulin. Kwa hiyo hii sulfonylurea ukiipata au kila administered ina stimulate the pancreas, ina produce more insulin. Umeona? Lakini pia kuna drug moja inaitwa thiazolidinedione. Umeona? Hiyo pia ina help the insulin work better. Insulin ipo lakini inafanya i work better sasa. Kama insulin ilikuwa haifanyi kazi vizuri, basi hii dawa au drug ambayo utapewa inakuwa inafanya sasa insulin ifanye kazi vizuri. Umeona? Kwa hiyo sasa tumeona kama kisukari ni moja kati ya magonjwa makubwa sana ambayo pia yana affect watu wengi. Kwa hiyo cha msingi tu ni kufuata procedure, kuepuka kula vyakula vyenye sukari sukari, kufanya mazoezi, mambo yataenda sawa. Asante kwa kusikiliza chaneli yangu. Usahau kulike, usahau kusubscribe, usahau kushare na kucomment.